Dawa ya penzi Panado, nipeni basi mimi nipoze roho.
Mzigo unakwenda kwa jina la Nitapona kutoka kwake JayDon, baada ya kuumizwa na mapenzi, baada ya kusalitiwa na yule ambaye ulikuwa unampenda akakuachia donda katika moyo wako, basi huna budi kujifariji na kusema kwamba nitapona mbele ya safari, hata kama wakati huo kidogo mambo yanakuwa magumu. I know namna gani mapenzi yanaumiza. JayDon humo ndani anakuambia kwamba basi kama mapenzi yangekuwa yanatibiwa kwa kunywa Panado ama ni painkiller, basi mumpe aweze kupona. Hii ni baada ya kusalitiwa na mpenzi wake katika video ya ngoma hii. Nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza mtu ambaye amehusika kuiandaa ile storyline ya video ya ngoma hii. Inavutia kwa kweli. Inamhusu mwanaume ambaye alikuwa na mwanamke wake, alafu end of the day ndio hivyo tena usaliti kama unavyojua, akasalitiwa na mpenzi wake. Ikafikia hatua mpaka akamfumania chumbani kabisa huyo mpenzi wake akiwa amelala na mwanaume mwingine. Naweza kuona namna gani mambo kama haya yanauma. Ndio maana anakuambia kwamba kama basi Panado inaweza kutibu haya maumivu ya mapenzi, basi unaweza ukampa mtu akapona. Ubaya ni kwamba maumivu ya mapenzi hayawezi kutibiwa na painkiller, hayawezi kutibiwa na antibiotics wala nini. Maumivu ya mapenzi ni ndani kwa ndani. Ndio maana baadhi ya watu ambao by the way hatuwezi kusema ni wadhaifu wanafikia hatua mpaka ya kujiua na vitu vingine kama hiyo. So ngoma hii inavutia sana. Sasa video ya ngoma hii inavutia zaidi. Mimi nimeitazama mara 45 mpaka sasa hivi. As normal as usual, nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description, kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ili kwenda kuitazama pia video ya ngoma hii inayovutia. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini. Nimekuwekea link ya ngoma hiyo. Ibonyeze hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama video ya ngoma hiyo yenye story nzuri sana. Amini nakwambia hutojuta. Tulikuwa tunaongelea mapenzi. Sidhani kama kuna mtu alishawahi kuachwa salama na hiki kidudu mtu kinachoitwa mapenzi. Hakijawahi kumwacha mtu salama. Jini mkata kamba yuko kazini all the time anafanya kazi. So bondi ile ya penzi lako ikilegalega tu, basi mwamba anapita nayo shwa. Kama ni usaliti, atamwingia mpenzi wako atakusaliti, alafu ndo hivyo tena, lazima mapenzi yatakuma. Hii ni baada ya kutamba na kazi kadha wa kadha huko nyuma, kama Sawa, alishawahi kutamba pia na kazi kama Nitulie na nyingine nyingi. So this time around JayDon amekuja na mzigo unaokwenda kwa jina Nitapona. As I told you before, nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kutazama video ya ngoma hiyo inakwenda kwa jina la Nitapona. Lazima ujifariji, usijiue jamani, usijichome kisu, usijiwekee sumu ufe, usimeze vidonge ukiumizwa na mapenzi. Maana utameza vidonge alafu mwenzako anaendelea kupeta tu. Kwa hiyo amini kwamba end of the day baada ya kuumizwa utapona, alafu utampata mwingine ambaye pengine Mungu alikuwa amekuandikia kuwa naye. Si tunaita utaipata ile riziki yako. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.